Mashine hii na msumeno huu ndiko tulivyokuta zimetapakaa damu kila mahali, ambako pia mwili ulikuwa umelala chini, ikiwa inadhihirisha kwamba wazi kabisa msumeno huu na meza huu ndo kijana huyu ameitumia kujimaliza uhai wake kwa kujichinja shingo.
Na ripoti hapa katika mtaa wa Karikacha kwenye kata ya Rau mkoani Kilimanjaro, ambapo nyuma yangu nilikosimama ni eneo ambalo kijana ambaye anafahamika kwa jina la Captain Warioba alifariki dunia baada ya kujichinja kwa kutumia msumeno huu ambao mara nyingi umekuwa ukitumika kuchana mbao katika eneo hili. Kwa mujibu wa karatasi ambayo inaelezwa kwamba iliachwa na kijana huyo, inaeleza kwamba ameamua kuchukua maamuzi ya kujiua na kumtaka bosi wake ambaye alikuwa amemwajiri katika eneo hili kuusafirisha mwili huo kuelekea Mara kwa ajili ya maziko, na endapo watalazimisha kumzika hapa atakuwa anamtokea mara kwa mara na kumsumbua.
Kwa majina naitwa Sweet Fridi Thomas Maleo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Karikacha ulioko kata ya Rau katika manispaa ya Moshi mjini. Kiukweli kuna jambo la kusikitisha sana lilitokea katika mtaa wangu wa Karikacha la kijana kuamua kujiondoa uhai kwa kutumia mashine ya kuchana mbao. Kijana huyo hatujui alikumbwa na nini, lakini pia ameacha baadhi ya jumbe mbalimbali. Lakini baada ya kupata taarifa kwa Wasamaria wema asubuhi asubuhi, wakanipigia kuniambia kuna tukio limetokea katika mtaa wako, unalifahamu? Nikamwambia hapana. Wakaniambia basi kuna kijana amejiua pale chini kwa mzee Sabas Kawishe kwenye timba linalouza mbao. Sasa baada ya tukio hilo nikamwambia basi mimi, baada ya hiyo taarifa nikamwambia nakuja mara moja. Nikaamka kwa sababu nilikuwa nimelala bado, nikashuka mpaka eneo la tukio. Kweli nikamkuta kijana amelala, mwili uko chini, damu zimetapakaa, mashine ile na ile ya kupasua mbao nayo msemeno, meza nzima imetapakaa kwa damu. Basi na mimi nikachukua sasa jukumu la kuuliza kwamba shida ni nini. Wakaniambia kijana huyu awali kwanza ni mfanyakazi wa Bwana Erasto ambaye ndo mmiliki wa timba hili la mbao, na jana yake walikuwa wana maneno maneno na akawa amemwachisha kazi. Kwa hiyo hatujui labda ndio iliyomsibu, lakini kuanzia majira ya saa 11 asubuhi tumesikia mashine hiyo ya kupasua mbao ikinguruma. Kwa hiyo baada ya kusikia hivyo wakasema leo, wakastaajabu imekuwaje leo asubuhi asubuhi. Wakaanza kazi ya kupasua mbao, lakini hawakusikia msemeno ukiendelea kuchana mbao. Baadhi ya watu waliokuwa wanaingia kazini hapa majira ya saa 1 asubuhi, basi wakaukuta mwili umelala chini, ndio kupiga kelele na mimi kupata taarifa kuja mpaka kwenye eneo hili la tukio. Na taarifa baada ya kuzipata mimi ikabidi sasa nitoe taarifa kwa jeshi la polisi ili kuweza kupata msaada zaidi wa kisheria na kumstiri kijana huyu.
Okay, wewe ni mtu wa kwanza kabisa kufika eneo hili, na inaelezwa kitu cha kustaajabisha kabisa ni kwamba kijana huyu aliacha ujumbe ambao unadai kwamba bosi wake ambaye alikuwa amemwajiri hapa, yeye anapaswa kuusafirisha mwili na endapo hatofanya hivyo atakuwa anamtokea mara kwa mara. Hili lilikuwaje na hiyo barua umeiona?
Ujumbe huo nimeuona, aliacha karatasi kama tatu, na alipokuja kabla ya kutekeleza tukio lake alichokuwa anataka kujimaliza uhai, alichukua zile karatasi akawa ameziweka chini na kuweka jiwe juu zote katika pembezoni mwa mashine hii ya kupasua mbao. Na pia ujumbe ulikofanya, ujumbe huo ni kweli, alisema bosi wake amsafirishe kwenda mpaka kijijini kwao, yeye hataki kuzikwa Moshi. Na pia aliacha ujumbe mbalimbali, pia akasema vitu vyake vya ndani apewe mwanadada anayefanya kazi saluni jirani na chumba anachoishi kule Dar es Salaam City pembeni ya shule ya Jamhuri anayeitwa Angel. Na pia akaacha ujumbe mwingine akasema, mimi sijaiba cha mtu, mimi sio mwizi, lakini nashangaa nimenyang'anywa simu yangu kwa kutumiwa ni mwizi. Kwa hiyo ujumbe hizo nazo zilikuwa ziko zinaeleza hivyo. Kwa hiyo hatujui ni nini kilichomsibu, kwamba kweli baada ya kupata shoti kubwa labda kazini, mwajiri wake akamwambia bwana, wewe utasimama kazi ili ulipe hili deni, alafu kugundua kwamba kuna amenunua smartphone siku za karibu na akaamua kuizuia. Hatujui kama ndio sababu kubwa iliyomchukulia hivyo, au labda alikuwa na masibu mengine ambayo ameyachanganya kwa pamoja ndo akaamua kujumuisha akafanya tukio hilo.
Okay, kwenye huo ujumbe ambao na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mliusoma, kuna sehemu alisema Bosi wake endapo hatoshiriki mazishi au hatoenda atakuwa anamtokea mara kwa mara.
Ni kweli amesema kwamba ni mimi nikazikwe nyumbani kwetu, sitaki kuzikwa Moshi, na endapo nitazikwa Moshi basi atakiona nitakuwa ninamsumbua mara kwa mara. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao hata mimi niliuona kwa macho kwenye karatasi na tuliwakabidhi jeshi za polisi ujumbe huo.
Okay, kwa hiyo yeye alichokuwa anadai ni kwamba azikwe hapa, lakini bosi wake yeye alichokuwa anasema ni kwamba yeye azikwe Mara, asizikwe Moshi, lakini bosi wake asafirishe mwili.
Ndio ameandika kabisa pale, Erasto nisafirishe kwenda kunizika kwetu, sitaki kuzikwa Moshi, na usiponizika Moshi utakiona nitakuwa ninakusumbua mara kwa mara. Kwa hiyo ujumbe huo niliuona na ni kweli alisema bosi wake anaitwa Erasto ausafirishe mwili wake kwenda kuuzika nyumbani kwao huko kijijini kwao Mara au Musoma, nadhani siwezi kupajua, lakini ndio alichotoa msisitizo zaidi.
Okay, baada sasa ya hilo tukio kutokea, nafikiri bosi wake alifika eneo hili. Yeye alikuwa anasemaje? Kwa sababu moja ya ujumbe ambao huyo kijana aliacha alisema kwamba yeye hajaiba kitu na amenyang'anywa smartphone yake, kwa maana ya kwamba hizi simu za kisasa.
Wakati mimi nafika eneo la tukio, ni kweli nilimkuta bosi, kwa sababu taarifa ya kwanza ya watu waliofika eneo hili walimpigia bosi wake, na nikamkuta hapa katika hali ya kuchanganyikiwa, kupagawa na kulishangaa tukio. Na pia bosi wake ni rafiki yangu, akaniuliza, mwenyekiti, kuna tukio hili, tukio limenisikitisha sana na ninaogopa shida, kwa sababu kijana huyu tumefanya naye hesabu jana tukakuta ana shoti kubwa kazini, nikawa nimemsimamisha kazi, akawa anazunguka zunguka hapa. Baada ya hapo nikachukua simu yake smartphone kama vile kumtishia ili kama kuna mahali ameenda kuficha hizo pesa zangu azilete, lakini cha kushangaza ndo yaliyotokea, ndo kama unavyoyaona mwenyekiti wangu. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo Erasto mwenyewe aliniambia asubuhi baada ya mimi kufika kwenye eneo la tukio. Kwa kweli kwa ajili ya tukio lenyewe lilivyokuwa la kusikitisha na ule mshtuko, hatukuweza kuulizana maswali kwamba mpaka sasa hivi ni shilingi ngapi alichokuwa amepata labda ile hasara mpaka kuamua kumzuia hivyo. Kasoro tu alisema kwamba amepata shoti kubwa kwa sababu yeye ndio alikuwa amemkabidhi kusimamia ili tumba wakati yeye ili timba wakati anaenda kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo ndo amekuta kwamba kuna upotevu mkubwa wa fedha, lakini hakuniambia ni kiasi gani. Kiukweli Bwana Erasto mpaka sasa anashikiliwa na jeshi la polisi, lakini katika jeshi la polisi kuna mambo mawili. Kuna pia kumshikilia kwa ajili ya usalama wake, na pia kuna kumshikilia kama mtuhumiwa. Hatujui kwamba mpaka sasa kwamba jeshi la polisi wamemfanya ndio mtuhumiwa wa tukio au kwamba wanamshikilia kwa ajili ya usalama wake. Lakini nilifurahi kwa sababu ndugu yake na marehemu Captain Warioba alifika pia ofisini kwangu jana na akaniambia kwamba maandishi ambayo yanasambaa kwenye mtandao ameyaona kabisa ni ya marehemu mdogo wake. Kwa hiyo tukio lile hajalihusisha kwa chochote na tajiri yake na Captain. Kwa hiyo yule ndugu wa awali alikuja, tukaongea naye pale, hana wasiwasi wowote kwamba tukio lile kwamba linaweza likawa limetengenezwa. Yeye ameshasema, amedhihirishwa kwamba wazi kwamba tukio lile mdogo wake atakuwa ameamua kujichukulia maamuzi yeye peke yake. Kwa hiyo jeshi la polisi ni nafasi yao sasa kuendelea na uchunguzi, lakini pia ndugu wa Erasto nilikutana nao pia wakaniambia kwa sababu ya ujumbe wao watajitahidi wamsafirishe marehemu kama jinsi alivyokuwa ameweka msisitizo kwenye barua alizokuwa ameziacha.
Hivi pale mtu ambapo anapofariki amefia labda Dar es Salaam, akasema nisizikwe Dar, nizikwe Moshi. Pale mtu anapokiuka kiutamaduni huwa inaweza ikaleta madhara yoyote?
Kwa mila za kwetu za Kichaga zinaweza likaleta madhara makubwa sana, kwa sababu tuna kumbukumbu za karibuni za tukio lililotokea Korogwe la miili ya kwa kina Mrema ilikuwa inasafirishwa kutoka Dar kwenda Rombo. Na taarifa za ndugu wale walisema kwamba marehemu alikuwa amesema asisafirishwe kuletwa Rombo, apelekwe azikwe kule kule Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa huku kwetu Uchagani zile mila bado Zinaishi. Mtu akisema kwamba asizikwe mahali fulani, huwa tunakuwa tunaamini kabisa na tunajitahidi kwa uwezo wetu wote kutekeleza kile alichokuwa ameshauri marehemu enzi ya uhai wake. Kwa hiyo sasa hata sisi tusingepingana kabisa na marehemu Captain Warioba. Kama uwezo upo na nafasi ipo na ndugu wanaweza kufanya hicho, tulikuwa tunawashauri wausafirishe mwili huo waupeleke kijijini kwao kama vile marehemu alivyoomba kifanyike.
Okay, hiyo Captain Warioba ndo jina lake halisi au ndo jina la utani?
Jina ambalo tulikuwa tunamjua sisi huku, tulikuwa tunamjua kwa jina moja tu la Captain. Lakini kwenye zile karatasi alizoacha ujumbe amesema yeye anaitwa Mwita Captain Warioba. Mashine hii na msumeno huu ndiko tulivyokuta zimetapakaa damu kila mahali, ambako pia mwili ulikuwa umelala chini, ikiwa inadhihirisha kwamba wazi kabisa msumeno huu na meza huu ndo kijana huyu ameitumia kujimaliza uhai wake kwa kujichinja shingo.
Na hapa inavyoonekana ni kwamba alilaza shingo akaifyatua kule, au kwa inavyoonekana iko hivi?
Mpaka nafika eneo la tukio, mashine hii ilikuwa bado inanguruma. Alafu pipa lile la kupooza mashine lilikuwa maji yameshachemka yanafoka moto. Sasa baada ya kujadiliana na muhusika wa eneo hili na wananchi, tukaona ni bora tuizimishe mashine ile kwa sababu bado msemeno ulikuwa unazunguka na mashine iko, hii mashine inatumia diesel na mashine iko inaendelea kunguruma. Kwa hiyo tukaona inafoka moshi mkubwa, tukaona tunaweza tukaleta tena madhara mengine kwa hii mashine kupasuka. Tukashauriana tukasema kwa sababu tumeshafika eneo la tukio na inaonekana wazi, tukazima mashine hii. Lakini ni wazi kwamba mashine hii na msemeno huu ndio Captain Warioba aliamua kujichinja nao shingo, na hakutoka move hata mbali, ametoka tu kutoka mashine kama hatua moja akaanguka chini na kupoteza uhai.
Majina naitwa William Gaspar Kiwia, diwani wa kata ya Rau.
Okay, unazungumzaje kuhusiana na hili tukio mzee kwa ufupi?
Hili tukio kwa kweli limetusikitisha wananchi wa kata ya Rau kwa ujumla, kwa sababu kumekuwa kukitokea matukio namna hii kwa vijana kwa hali ambayo haieleweki, kinachopelekea wao kuamua au kufikia maamuzi ya haraka namna hiyo bila kuomba ushauri kwa aidha majirani au uongozi wa serikali. Tukio la jana limetusikitisha sana, kwanza ukizingatia ni kijana mdogo na mahali alipojiulia kwa kweli pia pametusikitisha sana, na bado tunaendelea kutoa elimu kwa wenye viwanda kama hivi na jamii kwa ujumla, pia waweke precautions. Unajua viwanda kama hivi vina wakaguzi, na wakaguzi lazima wawe wanatoa elimu kwa wananchi au wenye viwanda namna kuweka mashini kama hizi. Maana mashini iko wazi sana kiasi kwamba hata mtoto mdogo akipita inaweza ikamletea madhara. Lakini kwa hili tendo la jana, yule ni mtaalamu, ni mtu alikuwa ana operate mashine kwa siku nyingi, kwa hiyo anajua siri ya hii mashine.